Bausa wa Yanga, hili swala sio swala la afya, sio afya kimpira. Simba na Yanga sisi watani, mimi namtania mshabiki chochote, utani wowote mimi namtania shabiki wa Yanga chochote, mimi naongea.
Uma Mandala Sasa Mandala.
Mbona wanaongea?
Sawa Mandala, utakuja tena uwanjani tena kwa sasa hivi.
Mimi nakuja waniue, mimi nataka waniue. Wanioge. Mimi babu yangu mchawi, nisikilize. Babu yangu akamsamsambu yupo Tanga. Hapa napoongea nasikia. Kwa hiyo ukitaka kuniroga yeye ashajua. Jini linakurudia. Wajaribu, jaribuni. Sinatembeza clip nataka mniroge. Jaribu. Kama hujapata tende, unalijua tende. Tende ulijui mguu suruali uvai, mguu unakuwa hivi.
Watu watano.
Una jini la tende hilo. Tanga hiyo ukivuka tu. Yaani akijaribu ameisha.
Hivi mpira ni mpaka sasa hivi wanasema na Mungu chini. Unalionaje Mandala kama mtani?
Mpira wa kawaida tu papatu papatu. Mpira papatu papatu. Mpira papatu papatu. Umesikia? Washikaji zetu Yanga, si umeona?
Nakwambia acha kupiga kelele.
Washikaji. Eti Bausa umekuja umenitoa. Na yule Bausa mimi namtafuta yule. Yule.
Tuache basi.
Sisi ndio stoat mimi najua basi. Nakutafuta wewe mpira hujui. Simba na Yanga sisi watani. Mimi naweza kuongelea Yanga chochote namtania mtani. Haya mimi simtania Yanga nikamtania na Mungu.
Wanakwambia mtanie ile usije kwenye mechi zake.
Nimtanie Yanga nimtanie na Mungu.
Tatizo labda kuja uwanjani.
Kwani wao hawaji uwanjani kwenye mechi zetu? Wanakuja.
Wewe mnaona kina nani?
Wapo Godi Yanga kukicha, mshikaji wangu Godi Yanga kukicha. Na akitoka hapa anatucharua. Akitoka hapa anafanya nini? Anatucharua. Sio nini, anakuja uwanjani Godi Yanga akitoka anatucharua. Pale interview anafanya hapa. Anatuita madunduka, sio anatuita si nani, si nani, si ndio wao. Sasa mimi kitu hii, tiketi yangu haiendi bure, hii naipeleka TFF. Yanga atailipa 10,000 yangu.
Unapeleka chini.
Naipeleka TFF hii tiketi hii hapa. Sikuingia uwanjani, nimekaa nje, nimetoa 10,000, mpira sikuangalia na kadi wamepunch hapo nilipoboa angenizuia pale kama sijapunch.
Na kadi wamepanchi.
Nimepunch kadi, nimekaa kwenye benchi la ufundi naangalia mpira. Tena Mungu alivyonibariki hata ningesimama hapa nashangilia. Au labda Yanga amefungwa tunashangilia. Nimekaa tena chini mpaka wala shana niinua inuka. Azam TV tuonyeshe. Nini na nini kama mistaki.
Jezi zikonja.
Nitakutumia message
Jezi nini kwani wao wanafanya jezi hizo kwenye meza zetu wanafanya jezi. Jezi hafanya.
Kwa nini wanavaa?
Aluta continua.
Mashabiki wa Yanga wameshindwa kutetea unavyotolewa.
Kitaalamu. Eh?
Washikaji zako wameshindwa kutetea.
Wameshuhudia Mchome yupo pale, yule Simba Yanga yule Mchome. Yupo pale Simba Yanga alikuwepo. Washika tena Mchome mwanangu nimekuja naye kina Godi. Tena Godi Yanga alikuwa analia, mimi kutolewa.
Sasa angekusaidia angekutetea.
Machozi. Godi Yanga anasema sisi mbona Godi Yanga kinachomuuma yeye bwana tutania sisi. Kwani mimi nitolewa yani analia Godi Yanga machozi anamtoka. Godi Yanga analia, kina Foma watu analia, Kizinga watu analia. Mimi kutolewa. Ndio mshikaji wao anatolewa.
Hadi Kizito anakuona unaondoka.
Tumetoka kupeleka watoto yatima maboksi wote tumeungana tunapeleka maboksi ya watoto yatima huko tumeungana na mashabiki. Kama mjini ni wa viongozi wa Yanga, sisi tuliungana leo mashabiki wa Simba na Yanga kupeleka maboksi. Mashabiki sisi tunafanyaga interview kwenye nguo.